Watu ambao wana tabia ya kukusanya vitu vingi wanaweka alafu hawavitumii.
Oba. Bela huyo.
Sawa? Boke ni mmoja wapo. Yaani vinakaa miaka nenda miaka rudi, kugawa ni tatizo, lakini huvitumii. Yaani umevikusanya tu, umevikusanya, whether ni nguo, whether ni viatu, whether ni nini, yaani vitu tu unavyo ndani lakini hugawi. Yaani ile akili ya kusema let me share na watu wengine, labda upeleke hata kwa watoto yatima au ufanye hivi, yani hamna, vitu vinakaa miaka inaenda inarudi, lakini wewe tu uko navyo ndani. Kwa hiyo tabia za watu ambao wana kusanya kusanya
Kuwekeza si kuweka kujaza.
kuweka
Mimi mwenyewe Boke mwenzangu hapo ulivyosema hiyo tabia mimi ninayo, lakini mimi nafikiria kwamba kuna vitu fulani hivi naweza kuviweka kwa sababu ya memories au kwamba ni collection yangu, yani kwamba nilikuwa nimevaa hichi hapa siku fulani, yani unajua ile, yani kama watu wanavyoweza kuweka nguo za harusi, unaweka ligauni la harusi kusudi unajua ile unaienzi. Kwa hiyo kitu kama hicho, kwa hiyo unaenzi kitu kile, ndio maana yake nakiweka, au kwamba mtu kakupa zawadi nini, umekiweka unakikumbuka hata kama kimevunjika. Wa Chinese wanasema una kitu ambacho kimevunjika kinakuja kutengeneza decoration nzuri sana. Kwa hiyo yani usikitupe. Mi yani I just have that mentality. Lakini watu wanaonijua wanajua kabisa mi napenda kugawa vitu, nagawa sana. Yani ukija nyumbani, yani utaenda tu na utatoka na rundo ya nguo, utatoka karibu karibu, come through, come through.
Jumapili upo?
Kwa sababu na viatu vingine yani mpaka saizi yani naviangalia like ah, I've already gotten over them.
You have that white skirt ulikuja nayo wakati umerudi.
Yani
Nzuri hivi ya round, ulikuwa unavaga na blouse kama hapa hivi. Bado unayo?
Ah, nimeshampa mdogo wangu. Yani hiyo yani sorry maskini.
Hey, nilikuwa naitaka babe.
Yani ishaenda. But at the end of the day, yani ni kumbukumbu tu ya vitu. Sawa ndio sometimes huyo mtu kuna watu wanahitaji more than I do. Kuna watu wengine wanahitaji, inabidi niwape, nawapa. Yani vitu navyoweza kuwapa, lakini kuna vile vitu fulani hata ka perfume fulani hivi kajaisha nini kameishaisha, unakakaa unakaweka pale ukumbuke mwenzangu.
Ile dressing table limejaa mikopo.
Ah, mimi sitaki mikopo mingi, but kuna kale ka perfume you just wanna smell it, unakumbuka ni ka expensive, eh?
Au chupa za perfume, chupa za perfume mtu
Kajaza na kwa
Eh, unajaza chupa ya
unazo ndani kibao.
mafuta.
perfume.
Yeah, mi nimetupa tupa juzi.
Mimi
Mimi nimegawa nguo. So mi na nguo nyingi sana. Yani to a point where ilikuwa too much, hazikuwa haziwezi kukaa kwenye chumba kimoja, so ilikuwa nakaa kwenye vyumba viwili. Yes, that's how much clothes I have. Lakini nilikuwa kugawa, kwanza nilikuwa na feel kwamba nikigawa watu hawawezi kuvaa nguo ninazovaa mimi. Unajua eh? So sasa hivi nguo zangu nimegawa kwa my nieces because ni wadogo, kwa hiyo zinawatosha.
exactly as well. Eh,
Nguo zangu ni fupi.
Hey.
Unaona, kwa hiyo nikasema hata
true.
Wanampa hawezi vaa.
nikipeleka kwenye orphanage hivi vinguo watavaaje, vinguo vya namna hii? Kwa hiyo ndo wanavyovaa.
Kweli.
Yani nikitoka nje nikiwaona yani wamevaa nguo, yani nacheka tu mwenyewe.
Unafurahi, yeah.
Kwa sababu yani wakati mwingine nguo za kung'aa wanavaa asubuhi, yani hatari tu fujo. Ila kitu ambacho nimeweka ambacho sikugawa wala sikufungua ni nguo za mtoto wangu kwa muda wa miaka kuanzia 2010 mpaka leo, sanduku lake sijalifungua.
Miaka 8.
Yes. Na yani nilikuwa nakaa Sinza nikahama nikahamia Bunju, naama nalo silifungui. Sasa sijui nikifungua kule zitakuwa zime yani siji for 10 years now tunaenda.
Hamna, kama kujapita mende wala panya zitakuwa tu poa. Uliweka nani ile dawa ya nini ile vidonge vile nini ile sumu ya mende,
Nini? Sijaweka chochote. Sijawahi kufungua.
Zinaweza zikawa zikaharibika. Kwa sababu gani? Unapaswa kugeuza nguo. Zikikaa muda mrefu unatoa unazikunja tofauti.
kuzigeuza, kuziwekea.
Mwafo zimekaa miaka 8.
Kama ulikunja hivi unageuza unakunja hivi, hata kanga hata nini.
Sio una mpango wa ule muda gani?
Tutajua koko.